Mambo vipi mtazamaji Bona TV, it's another beautiful day tena tumekutana hapa hapa the place to be all the time. Naongelea Bona TV kwa sababu hii ndo sehemu pekee ambayo itakuletea exclusive interview za watu maarufu, watu ambao hawajulikani pia lakini wenye info yoyote kwa jamii, au sio? Leo nimeweza kupata nafasi nzuri zaidi ya kukutana na mmoja wa madensa kutokea record label kubwa sana hapa nyumbani Tanzania, na umzungumzia WCB. Kama tunavyoweza kujua kwamba WCB CEO wa record label hii, mtu mzima Diamond Platnumz huwa akiwepo stejini pale. Mara nyingi performance yake huwa inapendezeshwa kwa madansa ambao wanakuwaga nao nyuma, na inasemekanaga, ingawa sina uhakika sana, kwamba kibongobongo madensa wa Diamond ndio wenye maisha vizuri vizuri kuliko madensa wote. By the way, niko naye mmoja wapo tena kujua vitu vingi pia kuhusiana na maisha yao kama wao kama madensa, na kuna changamoto gani wanazokutana nazo na vitu ambavyo pia vinaendelea katika maisha yao ya kawaida. Leo niko na H Baajuni, tuko naye hapa. Mzee, inakuwaje baba?
Safi mzee.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mzee wako poa sana wewe H Baajuni.
Yeah.
Tulitegemea labda tungeweza kuona maisha yako labda kama Mose Iyobo tulivyozoea, Aunty Ezekiel, yani mtu ambaye ni maarufu kuwa na maarufu mwenzake na vitu kama hivyo, lakini kwako imeweza kuwa tofauti kidogo. Labda mimi ningependa tuanzie hapo, utupe hii experience, kwa nini kwako imekuwa hivi labda.
Yeah, kwa upande wangu mimi ni mtu kidogo wa sipendi sana kuweka mambo yangu kwenye social media kwa sababu nasema hivyo kwa sababu mi huwa na believe kwamba siku moja nitapokuwa na kitu kweli, yani kwamba na pesa kweli na kitu kweli, nitaweza kufanya kwa watu wengine, kwa kumwaminisha mtu kwamba ninacho. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu ambacho huna hafuna force kwamba kuaminisha watu unacho, itakukost bro. Kwa hiyo mimi napenda kwamba na believe napambana na nipo sehemu watu ambao tunapambana, nikifanikisha nitajaribu kuweka nusu baadhi ya vitu kwamba hichi ninacho, gari hii, nyumba hii, hichi hichi hivi. Kwa hiyo siwezi kufake kwamba nacho kumbe sina. Ndio maana ni mtu ambaye anapenda sana vitu vyangu vificha ficha. Lakini inapofika time ikiwa nacho basi nitakionyesha.
Okay, mimi ningependa labda Mtanzania huenda leo ndo anakuona, anakusikiaga tu H Baajuni ndo unavyoitwaga labda, lakini hakujui jina lako halisi. Na ingependeza zaidi ungetushare na sisi story fupi jinsi gani ilikuwaje mpaka wewe kukutana na Diamond kufanya naye kazi mpaka leo hii hapa labda. Tuanzie hivi.
Mi kwa jina naitwa Habib Ahmed Amal Omar El Bajuni. Bajuni ni jina la ukoo wetu. Kwa ni ukiacha mimi pamoja na familia zetu. Ukisikia Bajuni, Bajuni inabeba jina la familia. Kwa kuna wadogo zangu, sister zangu, wengi wanaitwa Bajuni, Bajuni. Kwa ni jina la ukoo. Yeah.
Sasa ilikuwaje ukaamua sasa hivi ngoja nijiite H Baajuni?
Ni kifupisho cha jina langu ni Habib, nikachukua jina la mwisho la ukoo Bajuni. Kwa ni H Bajuni. Jina langu linaanza na H.
Vijana wengi wanakuwa na majina hapa mjini ya kutwist twist sana ya kizungu fulani. Kwa nini umefikiria uchukue jina la ukoo na la kwako la mwanzo?
Sikia, tegemea na kila mtu anataka kupindukaje. So unajua kila mtu ana upepo wake. Wewe sasa mimi ningejiita samaki, ningeiti zaidi kuliko jina la. Unajua sometimes unaanza mtu mwingine jina lake limekaa. So kusupport sana kwenda yani kuwa kisanii kwa mtu sometimes Hamisi Abdalla. Kwa hiyo kule kisha Hamisi Abdalla naona jina limekaa. Kwa mtu anatafuta jina la Kinyamwezi, wewe mimi najiita Kemba Nkumbe. Kitu kitu.
Sawa, wewe kukutana wewe na Diamond ilikuwa vipi mpaka akakuamini kukuweka kwenye timu yake kabisa, na ni muda mrefu sasa hivi, karibia miaka mingapi unaweza kuja kutupa pia experience hiyo?
Kuanzia 2014 mpaka sasa.
2014 mpaka sasa.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 7.
Miaka 7. Ilikuwaje wewe kukutana naye yule Diamond?
Ilikuwa kipindi hicho imetoka nyimbo ya Mdogo Mdogo nakumbuka. So alitoa video official, kwa akataka kutoa awamu ya pili kwa ni kama dance tupu. Kwa hiyo tulikusanyika madansa wengi wengi ambao ifanywe kama street, yani dance tupu ya Mdogo Mdogo. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika dancers. Nakumbuka mara mwisho mimi nilikuwa nipo kikazi Mtwara kwenye kuelimisha kuhusu mambo ya barabara. Kwa kuna act na dance kama igizo, kwa natembea kwenye mashule kuelimisha kuhusu mambo ya barabara. So kuna dancer mwenzangu ambaye anaitwa Dumi, ndio mtu ambaye alikuwa ananisumbua sana, Bajuni uko wapi, kuna issue ya kurudi hivi na hivi. Nikamwambia mimi sipo Dar, ila suni narudi.
Nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo kwenye mazoezi ya mwisho ambayo yani watu wafanye mazoezi kesho waende kushuti, mimi ndio siku hiyo nikawa narudi. Na nilipofika tu moja kwa moja nikaenda, ilikuwa hapa Mwananyamala hapa kuna ukumbi umebomolewa huu kwa sababu ya barabara pale, ndio kwa mara mwisho nafanya mazoezi pale. Kwenda pale ilikuwa ni kipindi cha dancers wanne, Tonsa, Moze, Ima na Dumi. Lakini walikuwa wanahitaji kuongeza watu wengine wa ziada kwenye kuongeza nguvu. Kwa hiyo ilikuwa ni Zungu na kuna dogo mwingine alikuwa anaitwa Lai. Yeah. Sasa huyo Lai ilikuwa ni sijajua kipindi kile ilikuwa nini tatizo. Kwa hiyo Zungu alikubali kufanya, akafanya interview akapita. Huyo mwingine alikuwa mambo mengi, mambo mengi, kawa inatafuta mtu mwingine nafasi aweze kucover. Kwa hiyo mimi nilienda kwa issue nyingine, lakini mwisho Zungu anakupata issue nyingine. Nilienda kwa ajili ya kushoot mdogo mdogo, lakini Dumi akaniambia bwana, kuna hapa kuna show Mwanza. Ilikuwa kipindi hicho show Mwanza ndio yangu ya kwanza. Akaniambia bwana, kuna dogo amezingua, kwa hiyo kama utaweza kufix hii nafasi itakuwa vizuri ukafanye. Na mimi ilikuwa ndio show yangu, kama nikifanya hiyo, zumu langu ilikuwa niende South Africa kutafuta maisha, kwa sababu nilikuwa kule takribani kama wiki 3 kwenye hiyo kuelimisha mambo ya barabara. Kwa pesa niloipata nikasema ngoja sasa nikipata issue hii niongezee hapa ili niweze hapa kuwaba kutengeneza passport, hapa kufanya hivi, then nitembee South Africa kutafuta maisha. Lakini sasa ikawa ndivyo sivyo. Tumeenda nikafanya show tukarudi. Uzuri jamaa akasema, huyu mshikaji kama vile mtu muongezee.
Huyu jamaa labda mtu ambaye anakuangalia elewe zaidi ni nani?
Ni Simba mwenye Diamond Platnumz. Akasema kwamba mshikaji amekuja tu. Yaani yeye alikuwa anajua mimi nimeongezewa moja kwa moja, kimi ilikuwa ni kupiga mara moja kimeo changu niamshe. Ushaona? Kwamba wewe nafasi ya dogo atarudi mwenyewe kuendelea na nafasi yake. Lakini sasa mwisho wa siku nilipofanya, jamaa akasema basi tu jamaa bwana tumemverify apite tu. Tufanye naye kazi kwa alichokifanya. Kwa hiyo toka hapo sasa nikabadilisha mawazo. Ilikuwa niende South Africa kutafuta maisha. Sasa mwisho wa siku ikabidi nibaki tena. Kwa sababu nishapata ajira. Ilikuwa ni
H, mbona kama imekuwa rahisi tu hivi? Alafu naelewa kuna vijana wengi ambao wako mtaani wanahangaika kuhusiana na kupata huenda nafasi ambayo wewe upo sasa hivi. Yaani nataka kugundua kuna challenge gani ambayo ulikutana nayo wakati unataka kuingia WCB kuwa dancer? Yaani it was like that kwamba easy to Diamond alivyokuona tu akasema kwa sababu yule mwingine amezingua, H Bajuni tuendelee hivyo hivyo, au kuna kitu gani cha ziada ambacho unahisi labda alishawishika nacho?
Zumuni ilikuwa ni kutafuta vijana wa kuja kuongezea pale ili madi iongezeke nguvu na maisha yaendelee. Kama nilivyokuambia before, sikuwa na zumuni la kusema kwamba nitajiunga na Wasafi au Diamond. Nilikuwa mimi yangu nipige kimeo, niongezee katika ile niloipata, niende South Africa kutafuta maisha. Lakini sasa kutokana nilifanya, kwa sababu mimi niliingizwa kama kwamba nikafix ile swala twende kufanya show nirudi. Basi yule jamaa ambaye alizingua mara kwanza alikuwa ambaye alifanya interview alipita, akawa atokee mazoezini, yani mtu ambaye haeleweki. Labda huenda angerudi angefix sehemu yake, lakini sasa mwisho wa siku ndo kama riziki. Unajua sometimes riziki huwezi jua inatokea wapi, Mwenyezi Mungu tu. Mimi nilienda kwa ajili ya issue ile kupiga pap kuongezea riziki yangu mimi niamshe, lakini mwisho wa siku nikaambia bwana tumemkubali huyu, tumempitisha huyu, basi wewe endelee na kazi. Na mimi ndoto zangu sasa zikafa hapo. Ikabidi niendelee kufanya kazi mpaka leo hii.
Sasa wakati unaingia WCB haukuhisi labda ningeenda South kutokana na pesa ambayo nilikuwa nimeiweka na hii ambayo nimepiga show ndio nilikuwa naitamani hii ifikie kiwango changu mimi nitembee South? Huhisi labda kule South ndio ungeenda kutoboa na maisha labda ingepo mepesi zaidi ya sasa hivi, au kutokana kuna vitu gani ambavyo uliambiwa na WCB na ulishawishika wewe mwenyewe ukaona bora mimi hapa hapa naweza nikatoboa?
Kikubwa ni kule nilikuwa natafuta maisha, na pale nilikuwa nafsi yangu nimeona nipo sehemu sahihi, kwa sababu kwa maisha yangu ya zamani na sasa kuna change kubwa imefanyika. Ushaona changes kubwa imefanyika kwa maisha yangu ya before na nilipokuwa pale, na nilipobaki pale nikaona nipo sehemu sahihi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi mpaka sasa nipo.
Diamond ndo msanii wa kwanza wewe kufanya naye kazi?
No, before nilishafanya na Vanessa, nilishafanya na nani
Wataje tu usiofu wala nini, mambo ya past ambayo ameshapita. Mimi nataka kujua wasanii ambao ulifanya nao au wakumbuke kidogo.
wengi nilishafanya nao. Kuna wengi nilishafanya nao before.
Hicho. Yes.
Sumari ni mtu ambaye nilipotoka kwa Sumari ambaye paka naacha muziki mimi ndo naingia kwa Diamond. Yeah. Na ghafla tu mwenyewe alifanya maamuzi yake kwamba mimi naacha muziki. Yeah.
Namrudia Mwenyezi Mungu. Yeah. Na huyo ni mtu ambaye baada kutoka huyo, yeah. Lakini before hapo nishafanya na Vanessa, nishafanya Rich Mavoko kitambo sana.
Kabla hajaingia WCB Rich Mavoko.
Yeah.
Mimi nataka kugundua utofauti wa maisha kipindi ambacho ulikuwa unasema mwenyewe kabla hujaingia WCB, ambapo mpaka ukapata idea au wazo la kusema mimi hapa inabidi sasa niende South nikatoboe kitu kama hivyo. Hizo ni ndoto ambazo wanazo vijana wengi sana sasa hivi hapa tumeweza kuona wanaweza kuzamia South, wanaamini kwamba huko ndo kutoboa. Kuna utofauti gani wa maisha ambao ulikuwa nao before na baada ya kuingia WCB mpaka zile ndoto zako za kwenda South zikafa? Ni utofauti gani hapa ambao ulikuwa unaongelea maisha?
Kwanza nizungumzie kwa South Africa. South Africa mimi na washikaji zangu ambao ni dancers na washikaji zangu ambao wana maisha mengine kabisa, yani tofauti na dancers, na wamefanikisha malengo yao. Kwa hiyo kwenda kule sio kama nilikuwa naenda tu sehemu ambayo nifikiri ni labda naso sana. Japo kijana kwa kushinda sehemu huwezi kubweteka kwa sababu yule ni maisha yake pia. Kwa lazima ukienda kule kuna vitu viwili. Kuna kutafuta maisha kwa njia nyingine, kwa sababu unaweza kaenda kwa ajili ya dance lakini maisha yakabadilika kule. Kuna kingine ambacho kufanya wewe uweze kuishi, ushaona. Ya, na kubaki kwa Diamond, nakumbuka Diamond mimi show yangu ya kwanza alinilipa 200,000 ambayo ilikuwa tofauti na sehemu nyingine yote. Yaani mimi mwenyewe kwanza kulipwa 200,000 nikasema hii nagawana na Zungu au hii yangu peke yangu? Lakini kama bwana hii yako peke yako na Zungu yake hii. Kwa kuna utofauti hapa. Yaani aliniaminisha kwamba hapa ni pazuri.
Hiyo ndio show ya kwanza.
Kwanza nilipo 200,000, ambapo kwa wasanii wengine ni ilishazoeleka 50,000. Mtu hapa kajitahidi sana msanii 100,000. Ufanye kazi kubwa unayojua wewe atakulipa hiyo. Yaani ilishazoeleka kwa wasanii wengi, na ni vizuri wakibadilika kwamba kupata kwao waweze kuwalipa vizuri dancers, maisha yao pia yabadilike, cause dancers wana maisha magumu sana bro. Na ni talent ambayo watu wengi wanaichukulia poa poa, ila kupitia wasanii na watu wengine kwa ukiwawezesha waweza kufanikiwa. Yeah, lakini wasanii ambao dancers ni ambao wanaishi maisha magumu sana, ila wakiwezesha itakuwa poa.
Unahisi labda ni nini ambacho kinapelekea, kwa sababu tunajuaga show za wasanii wanalipwa pesa nzuri tu, ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka wasanii kuwalipa hilo gawio dogo na kufanya maisha ya madensa kuonekana ya kawaida na kuto kufikia zile level? Kwa sababu sasa hivi kwa takwimu za haraka haraka tukihesabu madensa kwanza lazima utaanza kusema madensa wa WCB, then ndo tuwatafute hao madensa wengine wa wasanii wengine. Na unahisi kuna sababu gani ambazo zinapelekea michongo kama hiyo kutokea labda?
Kwanza so wote ambao wanaishi maisha, kusema maisha magumu. Kuna dancers wapo wanamiliki nyumba, kuna dancers wapo wanamiliki magari, kuna madancer wanamiliki mabiashara tofauti tofauti. Kikubwa kwanza ni kuna tofauti ya dancers, yani kuna dancer tofauti ya, kuna wengine ambao wanashiriki kwenye sehemu zingine tofauti ambao wanaenda nje, wanaenda kushiriki kwenye mameli, kufanya show, ngoma, kwenda sehemu tofauti. Hao ni maisha yao nao pia ni tofauti na ambao wale wanategemea labda kufanya kazi na wasanii. Msanii ni mtu ambaye sijui nisemeje hapo ili kieleweke kwamba sijui mazoea au I don't know. Yaani kwamba kuchukulia poa mtu dance, yani kwamba okay hivi hivi. Na kutokana na mtu ana shida anapokea, maisha yanaenda. Lakini kwamba Diamond ni mtu ambaye naamini amejaribu kuchangia kubadilisha kwenye tasnia hiyo, kwenye malipo ya dancers.
Unahisi kwa nini Diamond akuchukulia poa madensa pa kuamua kuwekea lile gawio ambalo nyinyi mnaenjoy hata kwenye maisha yenu kawaida?
Ni mtu ambaye ana respect unachokifanya, anaheshimu unachokifanya, ana respect unachokifanya. Ni mtu ambaye huenda labda imetokea maisha magumu kwa anaelewa nini maana maisha. Huenda.
Sawa, mimi ningependa kujua maisha ya pale WCB kwa upande wenu nyinyi madensa, kuna Mose Iyobo, kuna wewe, kuna Dumi Utamu na vitu kama hivyo. Kiongozi wenu huwa anakuwaga ni nani labda?
Sisi kiongozi wetu ni Moze.
Mose Iyobo.
Yeah.
Katika maisha ya kawaida isha kutokea labda Mose Iyobo amezinguana na bosi akasimamishwa, akatokea mwingine akapewa cheo, au kuna tofauti yoyote pale utaratibu katika uongozi na vitu kama hivyo?
No, hajaitokea kitu kama hicho. Sisi ni watu ambao tunaishi peace tu. Kama imetokea labda unaenda tofauti, basi kwa mapenzi ya pale kupendana, kutakiana mema, unaambia tu bwana hichi sio sahihi, unaweka kwenye mstari, maisha yanaenda.
Kuna kipindi nasikia Mose Iyobo uongozi kidogo kama ulimsimamisha kwa mstop, afu uongozi ukatoa jukumu kwamba viongozi wa madensa sasa hivi hawe H BaajuniOr, na wewe ndio ukawa unawasimamia wenzako kuhusiana na choreographer kila kitu na vitu kama hivyo.
Hapana. Hapana, pale sisi maisha yetu yote ni mtu ambaye anasimamia pale ni Mose. Mose Iyobo ndo ambaye anasimamia kila kitu. Kuna mambo tu madogo labda utaambiwa tu kutokana na wingi wa kazi Mose atafanya hichi, utaambiwa simamia hichi. Na hakuna kwamba kusema kwamba mimi sijui siku moja Mose kasimamishwa, haija kutokea maisha. Mimi namrespect mtu niliyemkuta na mheshimu kwa uwezo wake, kwa kazi zake. Na sija kutokea mtu kusema kwamba akajaribu kutengeneza uchonganishi kwamba sijui hivi na hivi, hapana.
Kwa sababu kuna kipindi kuna safari zilikuwa zinaonekana H Bajuni na Ima Platinum kama sikosei ndo mlikuwa mnaongoza sana kwa kusafiri, yani mlikuwa na Diamond mlikuwa mnasafiri sana. Mose Iyobo akawa haonekani. Sasa watu wakawa wanajiuliza kipindi hiko nini mapo kilitokea sasa. Labda ungeweza kutupa sababu kwa nini ilikuwa vile labda.
Kweli
Kuna safari na hisi zilikuwa zinaonekana Mose Iyobo alikuwa yupo. Yaani Diamond alikuwa anatembea na madensa wawili, ambapo madensa wao wewe ulikuwa ni mmoja wapo, japokuwa yule mwingine simkumbuki sana.
ukichunguza vizuri kama hata watu wenyewe wanajua, wanaona hakuna safari Mose alomiss. Hakuna safari alomiss Mose. Yeah, hakuna safari yani Mose ambayo sisi tulienda Mose hayupo. Hakuna. Labda ukiona hivyo labda kitabu chake kimejaa, ipo kwenye busy kutafutia passport. Yeah, lakini Mose hajawahi kumiss safari. Safari zote Mose yupo bro.
Na kwa hiyo je, kutokea hata siku moja Diamond kwamba kwenye stage akawepo na madensa wengine Mose hayupo?
Yeah, kuna sometime ilishai kutokea mistake ya kuchelewa ndege, afu kwamba hakuna tena uwezo kwenda ile sehemu kwa sababu mlishachelewa ndege ile, kwa afu show labda ndio ilikuwa ndio kesho au usiku wake, hiyo inatokeaga. Kwa hiyo bro ni mtu ambaye ana organize uongozi wenyewe ana organize kule, basi atafanya na watu wengine kufix ile swala. Sometimes tushai kuchelewa kwenye kuchukua passport balozi wa Marekani pale, afu ilikuwa safari ni usiku wake na ikashindikana mpaka next week kupata passport zetu. Yeah.
Hivi ishawahi kutokea Diamond kukasirika baada ya nyinyi kufanya show kutokana labda kuna kitu mlifanya, huenda mlikosea steps au mlimchanganya na vitu kama hivyo, mkajua leo hapa da leo brother kakasirika kiukweli, yani iko hivi.
Hapana. Sema ni mtu tu ambaye anapenda vitu vyake viende perfect. Kwa ni kawaida kibinadamu vinatokeaga tu mistake kwamba ile kukwazana, yeah, ni kawaida, lakini ni mtu ambaye yuko humble sana.
Hivi kama Diamond umemkosea, ukimuona tu huwa unajua kwa vitu gani? Yani ukimuona tunajua hapa nimemzingua hapa tena kakasirika.
Sura yake. Yaani mtu ambaye kama niache kwanza. Yaani action yake tu anaona wewe unajua kabisa bro nimemkwaza. Kwa unamwacha kwanza. Kile vita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu basi ana forget, maisha yanaendelea.
Wewe ishawahi kutokea hiyo?
Kawaida katika binadamu. Hawezi tu, sisi sio malaika kusema tu hatuwezi kupishana, kugombana. Ni vitu vya kawaida kumkwaza bro. Ushaelewa? Yeah, yule ni boss kiacha bro. Kwa kuna vitu vya kawaida. Hauwezi kuishi miaka 7 nzima useme na hatujamkosea. Sio kweli.
Mimi nataka labda uambie kitu wale watu ambao walikuwa hawajui. Ile tuzo yako ambayo ulichukua ilikuwa ni ya nchi gani ilitokea na ulikuwa unagombea category gani? Tueleze labda, tuwakumbushe.
Ile ilikuwa nchi ya Marekani, ilifanyika New York na ilikuwa ni best dance kama hii ambayo ya Afrima. Yeah.
Watu wanajiuliza kwa nini sasa pale WCB ni H Bajuni tu ndio amebahatika kuwa na hiyo tuzo, wengine hatujaweza kuwaona.
No, ni bahati tu bro, ni riski tu. Mbona kuna madensa wakubwa tu Bongo hapa wengi. Ni riski tu ya mtu. Lakini mimi ile nilipata kwa sababu pia nilikuwa ni tuzo. No. Ilikuwa ni tour. Tulienda kwenye tour ilikuwa 2018 nakumbuka. Ilikuwa New York, tumeperform. Baada ya kuperform kumaliza, basi jamaa wakamfuata, ilikuwa yule promoter ambaye aliandaa ile show DMK, kwamba bwana tunaomba details ya huyu dogo, tumempenda anachokifanya, tumuingize kwenye tuzo. Yeah. Kwa hiyo ni bahati tu. Sio kama mimi najua kucheza sana kupita watu wengine au mimi nafanya sana kupita watu wengine. Kuna wapo wanafanya zaidi yangu mimi.
Walimwengu bwana kaunganisha dot kwamba mbona Mose Iyobo huwa mpaka anaingia katika category na vitu kama hivyo, mbona hajapata tuzo na vitu kama hivi, kwa nini H Bajuni?
Sasa kwa nini Mose? Mbona kuna dancer wengi wasafi? Kwa nini Mose? Mose ni mtu ambaye sisi alitufungulia milango ya kuingia kwenye tuzo kubwa. Kwa sababu hata tuzo hizi ambazo sasa hivi mimi nipo, Mose ndo alianza kushiriki zaidi ya mara miaka 3 nzima alifululiza kama nakumbuka.
Lakini ola.
No, soko ni ambayo hata mimi nilishiriki mwaka jana nimekosa pia. Na huwezi jua mwaka huu naweza nikapata au nikakosa. Kwa hiyo ni risk ya inategemea na nchi yako kusupport yao kwako Ya watu kukuvotia, au huenda labda huwezi jua labda wana choice zao kwamba ya huyu anaweza, kutokana na tunachukua kula za alizochangiwa na mapendekezo ya wao wenyewe wanavyofanya kwamba okay huyu.
Unaamini imani ya kishirikina, mambo ya uchawi?
No. Namuamini Mwenyezi Mungu.
Katika ufanyaji kazi ushakutana na hizo moment
Hapana.
hata siku moja?
Hapana.
Mambo ya mafundo mafundo mailizi hujawahi kugongana nayo?
Hapana. Mimi namuamini sana Mwenyezi Mungu. Sijawahi kuamini hivyo vitu.
Wetu wanasema au walimwengu wanasema bwana, Instagram huko na wapi na wapi bwana, kwamba wasanii wa Bongo wanaongoza ni kwa kurogana. Sasa mimi nikajua labda kutokana na wewe ni dancer ambaye ni wa msanii mkubwa sana na una experience ya kuzunguka kwenye mastage mengi, kuna tukio lolote huenda labda ushawahi kukutana nalo, na inasemekana ile show ya Sumbawanga ambayo Diamond na Rayvanny waliweza kudondoka, watu walisema walipiga majuju pale, imani za kishirikina, ndio maana mpaka ikatokea vile. Wewe ndio maana nimekuuliza, hujawahi ku experience eneo lolote tangia umeanza hii kazi ukiwa na Diamond?
No, hizo vitu ni ajali kazini tu. Ajali kazini zinatokea. Huwezi imani yako ikikupeleka huko basi utaamini hivyo. Na sio kitu kizuri. Mimi imani yangu ni dini yangu ni ya Kiislamu, kwa hiyo siamini hivyo vitu. Yeah. Kwa hivyo vingine ni ajali tu kazini inatokea, ni mistake tu. So ubongo kokote pale, au je kuna watu Ulaya wanaanguka kwenye stage, zinaanguka stage. Na kwa pia kuna uchawi. Ni vitu vya kawaida vinatokea tu kibinadamu, yeah. Aliyetengeneza stage ni binadamu, sio Mwenyezi Mungu yule. Kwa hiyo vitu vingine vinaweza vikatokea tu hivyo, yeah.
Sawa, katika umeanza kufanya kazi na Diamond, imani watu wengi zaidi wamekuona kutokea pale. Wasanii wengi sana na imani watakuwa wameshaweza kukufuata, kukutaka uwe madensa wao. Vipi?
No, mi bwana kwa upande huo kuja kuama, sema kweli kwa Wasafi da. Sidhani kama mtu angeweza kunilipa kama anavyolipwa pale. Sijatokea mtu kunishawishi hilo.
Lakini Wasafi, watu wasanii wengi sana washakufuata kwamba wanakuhitaji uwe dancer wao.
Haijawahi kutokea hicho kitu kwamba nataka uwe dancer wangu, ila inatokea kwamba msanii anataka bani nimsimamie kwenye, wengi wananiuliza kwamba video hii imesimamia, issue imesimamia, issue, na wengi wanaona nasimamia kwenye video. Kwa mtu mwingine anaomba unisimamie, basi namtajia tu gharama zangu hizi, ambaye atakaweza kufanya tunafanya, ambaye hawezi kukizi yale vile anavyovitaka basi unaweza kumtafuta dancer pembeni tu ukafanya naye, ila ukitaka nikusimamie nitakutajia uwezo wangu, tunaweza kufanya. Na wengi wananifuata tu DM, anacheki na nasimamia kazi zao, vitu vinaenda.
Kwa hiyo unafanyaga kazi pia na wasanii nje na WCB.
Yeah, kwenye kusimamia video za inapohitaji dancers, kwa kuna wengine wanacheki bwana, naomba ni nyimbo yangu hii, uni choreography hii nyimbo, ana pay, vitu vinaenda sawa.
Kwa hiyo wewe katika kufanya kazi na wasanii wengine hauna utimu wowote, wewe unafanya na kazi na msanii yoyote yule ambaye atakakuja na pesa, unagonga naye kazi. Au ikoje?
Mimi kwenye sijawahi kufanya kazi na mbali na, yani inapotokea swala la video msanii anayefanya na director Kenny, mimi nipo kwenye ile kampuni ambayo nasimamia kwenye upande wa dancers. Sijawahi kufanya na mbali na director mwingine. Kwa hiyo anayefanya kazi na director Kenny basi mimi nipo. Sitoangalia huyu nani, huyu nani. It means tu ananilipa mimi, ananipay, na dancers wengine wanafaidika, wanapata riziki, basi tunafanya. Lakini sijawahi kufanya na director ambaye na director Kenny. Kwa hiyo inapopitia director Kenny basi ujue
Huenda labda leo Harmonize akavutiwa choreographer zako au Alikiba akasema ngoja tumtafute bwana H Bajuni, tukae chini tufanye hii issue. Hiyo vipi?
hiyo naachia uongozi ndio utaamua.
Sio wewe tu.
Fanya maamuzi yangu mimi tu. Kwa sababu hata hiyo kampuni ya Kenny inaongozwa na uongozi wenye Diamond na Kenny wenyewe. Kwa hiyo mimi huwa napata tu info kutoka kule kwamba fanya hichi, au sometime msanii akishanicheki DM kama anafanya kule na yule mtu, basi naenda kufanya. Kwa hao watu wengine wanataja kama wanaweza kuongea na uongozi wangu wakaelewana,
Yaani it means kwamba wewe uko fresh unafanya kazi na msanii wowote.
lakini akishaongea na uongozi. Yaani kuna vitu vingine nitafanya mpaka uongozi wenyewe utaposema sawa, fanya. Yes.
Nikikwambia unitajie wasanii wa madensa wa kike watatu ambao unawakubali kutoka hapa Tanzania, unaweza kunitajia nani na nani?
Kuna Angel Nyigu, kuna Shamira, kuna Baby Drama.
Baby Drum.
Yep.
Wa kiume?
Mose Iyobo, yeah, kuna Zungu, kuna Ali Mzuri.
Namba 1 hiyo.
Yeah.
Kwenye choreographer ya Cheche nasikia Ali Mzuri amehusika pia ku choreographer sio? Na pamoja na Angel Nyigu. Wao walihusika pia?
Yeah.
Kwenye style zipi labda unaweza kutoa experience, kwa sababu hapo tumeona Ali Mzuri ndo alikuwa kama ametajwa sana.
Hiyo chorus unaiona Cheche. Yeah, nimesimama mtu mzima mwenyewe hapa.
Ile chorus kumbe wewe ndio umeua ile style. Hivi kutunga style ile inakuwaga ni vipi? Ni kutokana na vibe, ni natural tu ambayo mwenyewe unakuwa nayo? Kwa sababu kuna sometime watu wanasema mbona hii style kama imerudiwa kwenye ile video ile.
Kama style ipi? Sija kurudia style. Ukiangalia nyimbo toka zipotoka huko before, ndio kurudia style. Kila nyimbo inakuwa na style yake. Kila nyimbo inakuwa na kitu chake. Uweze kuangalia Tetema, utaifananisha na Cheche. Ukiangalia Tetema utaifananisha na Cheche style. Ukiangalia Mdogo Mdogo utaifananisha na Cheche. Kwa hiyo kila nyimbo inakuwa ina style yake. Ukiangalia Inama ina basic zake za dance zake. Yep.
H Bajuni, unaweza kuongea neno gani kwa wasanii kwamba waweze kufanya kitu ambacho huenda ambacho tumeweza kukiona kwa Diamond kuwa na madensa wake permanent na kuwasimamia na hata kwenye malipo pia nao wawe vizuri kwenye maisha, ili hata vijana waweze kuendelea pia wao kwa wao kwenye maisha yao ya kawaida. Unaweza kuongea kitu gani labda?
Kwa uzoefu wangu mimi nishakutana sana hizo changamoto za mtu kutaka kumchukua dance yani awe wake mwenyewe. Lakini nakuja swala hili. Mimi leo hii mfano limetoka kama hii janga la corona, tulikuwa tujafanya takribani miezi na show. Lakini mimi jamaa ataniambia wewe utalipa kodi.
Huyo jamani nani? H Bajuni unatuchanganya unajua hapo tuambie huyo jamaa.
Simba hakuna mwingine zaidi ya huyo. Yaani Simba.
Kwa hiyo wakati wa corona ule Simba yeye alikuwa anaendelea kuwapa mishahara kama kawa.
Of course.
Ingawa mlikuwa mpigi show.
Hii show. Kwamba siwezi kufanya kazi na msanii mwingine kwa sababu jamaa ana clear bili zangu mimi ambazo za kufanya nikizi mahitaji yangu. Kuna wengine ambao unamzuia dancer asifanye kazi sehemu nyingine, lakini sasa kishakuja swala la kumkizi mahitaji ya nyumba, chakula. Unafanya hivyo vitu ili asifanye kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima kwanza uzingatie hivyo vitu ambao unafanya. Mimi inapotokea swala la kodi, inapotokea swala la kujikimu mahitaji mengine kadha wa kadha, una support. Kwa sababu kuna vyanzo vingi vinavyokuingizia hela tofauti na sisi dance. Kwa hiyo inapotokea swala lile kwamba mimi nakulipia kodi, nakulipia wewe ugali wako, alafu unatoka na kufanya kazi na msanii mwingine, hapo hapo ni mind. Lakini kwamba ufanye hivyo vitu, kwa lazima umwachie mtu free kwamba afanye sehemu nyingine kazi ili aweze kujikizi mahitaji yake. Inapokuja kazi yako wewe ufanye naye. Ndio sisi tulichofanywa kwamba nipo pale kwa Simba, lakini kuna baadhi ya vitu vinapotokea kwa kibinadamu, jamaa ananisupport. Kwa hiyo siwezi kwenda kufanya kazi na msanii mwingine, mtu ambaye ananiangalia mimi kama mwanae sasa. Yeah.
H Bajuni, kwa kumaliza mimi nataka uniambie tu hizi challenge wewe unavuka nazo vipi huko WCB pale? Wachumba wengi sana wanajua hicho kitu. Usitaki kuniambie bwana wewe. Unasema?
Nimeoa.
Umeoa.
Ha. Si umeona hapa mke wangu mtoto. Hawajamuona jamaa. Mimi na mke na mtoto je.
H Bajuni.
Yeah. No.
Jamani mnaona mambo hayo? Sasa hivi ngoja zile zile DM baba unaishi nazo vipi? Wachumba wakali kwenye shows yani bwana. Au mke unaendaga naye kwenye shows zote?
No. Ni respect tu. Mimi naamini kila mtu nimeweka wazi, hata kwenye Instagram yangu mimi harusi yangu nilipost. Japo vinatokea vitu kama vingine, kuna wanawake wengine wanakuwa wanashindwa kuelewa kwamba kubelieve hicho kitu yani wapo. Lakini sasa pale ni mimi sasa. Kwamba namheshimu vipi mtu wangu, naheshimu vipi ndoa yangu. Kwa sababu sitaki ije kutokea kwamba nitachomfanyia yeye nikija kufanya mimi. Sisi wanaume tukifanyiwa roho inauma sana. Sisi tukifanya chukulia poa poa tu. Kama naomba nisamehe, naomba tena mtu naomba aishi haraka haraka. Kwa nampenda mke wangu na mheshimu mke wangu. Japo changamoto zipo nyingi lakini navuka madaraja.
Kwenye swala la kuoa tumeweza kukuona wewe umeoa na rafiki yako naye ameoa. Unaweza ukatoa ushauri gani kwa brother Diamond ambaye ni bosi wako kabisa?
Kwenye kipengele hicho bora nisamehe, siwezi kushauri chochote. Siwezi kushauri chochote. Hilo ni swala lake yeye sasa. Sikutafuta data time umoje yeye sasa ndio atakupa jibu hilo. Mimi nimejibu kwa upande wangu.
Si kama kijana tu ushauri. Inamaanisha watu umshawishi mimi nioe ndugu yangu mapema kama wewe.
Nitakuwa naingilia maisha yake kwa sababu ni maamuzi yake yeye. Next.
Bwana, mimi na imani tutakuwa tumeenjoy sana kwa ambayo tumeweza kuongea hapa mimi na ndugu yangu H BAAJUNI kutoka WCB. By the way, ni big choreographer sana, alafu kitu kizuri zaidi na cha tofauti ni dancer ambaye pekee mwenye tuzo kutokea WCB. Tuachane na mambo ya wasanii pale kuwa na tuzo sijui nini na nini, lakini ukiachana ukija kwenye upande wa madancer pia ni dancer ambaye pekee mwenye tuzo. Bwana H BAAJUNI, mimi nimeenjoy sana. Mtoto wako anaitwa nani? Wa kike wa kiume kwanza?
Ah, kike.
Wa kike. Anaitwa nani?
Hidaya.
Hidaya. Kumbe baba mkwe kabisa. Bwana, mimi na imani tutakuwa tumeenjoy na umeelewa nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya H BAAJUNI na vitu gani ambavyo anavifanya na vinahitajika hata kama wewe mwenyewe unavihitaji kuvifanya, tunaweza tukafanya. Mimi nadhani kwa muda huu tutakuwa tumemaliza. Till next time. Au kuna kitu ambacho H BAAJUNI unacho cha kumalizia?
Cha kumalizia labda ni kuomba Watanzania, Kenya, Uganda, wapi wapi. Cause naamini kwa upande wa Kenya na Uganda, ya Uganda wapo, Kenya sidhani kama wapo. Kwa kunipigia kura ni mshinda mimi, basi tumeshinda Afrika wote kwa ujumla. Kwa naomba support yao kwenye kunipigia kura. Nimeweka link kwenye bio yangu pale Instagram. Ukiingia pale utaenda kwenye upande wa dance. Utaona jina langu pale Bajuni. Tutafanya hivyo, kushinda kwangu mimi na kushinda kwako wewe, kushinda kwangu mimi na kushinda nchi yangu.
Waibie basi hata siri ulioingia nao category uko nao achukue kama ulivyochukua ya pili, ujue ukichukua tena.
Kupambana tu, kupambana, kuzama sana. Ujue sometime ukiwa unajikuta wewe hivyo haitakusaidia. Jishushe, fanya kile ulichojaliwa kwa juhudi zako, utaonekana tu. Yaani utaonekana tu. Ukifanya kwa juhudi utaonekana tu. Jishushe, kuwa na heshima, adabu. Ukiacha kipaji ulichokuwa nacho. Heshima ni kitu kikubwa sana. Kumheshimu kila mtu. Usijimambafai kujikuta labda mimi niko sehemu fulani nikudharau wewe. Hapana. Utafika malengo yako. Yeah.
Yes, bwana, wewe unaitwa H BAAJUNI. Till next time, mimi naitwa Twitch kutoka Bona TV.